Wa KTV TZ Online. KTV tulipata taarifa ya uwepo wa upepo uliotokea siku chache zilizopita katika mkoa wa Kusini Pemba, na tumefika hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa hii juu ya upepo huo, hasa katika mkoa huu wa Kusini Pemba wilayani Mkoani. Na hapa tumekuja kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamepata maafa hayo. Upepo huu ulitokea lini na nyumba ngapi ziliathirika na upepo huo? Ni upepo mkubwa sana ambao uliweza kutokea, uliweza kuharibu nyumba kama unavyoona, lakini pia umeharibu mazao mbalimbali kama vile migomba, lakini umeharibu miti mingine na nyumba za ibada pia zimeweza kuharibika vibaya. Watu mbalimbali wanaweza kujitokeza kusaidia wananchi wa eneo hili, lakini pia serikali iliweza kutoa msaada, japo msaada kidogo ambao unaweza kuwasaidia wananchi hawa kuweza kujikimu na maisha katika kipindi hiki ambacho wanapitia hali ngumu, kuhakikisha kwamba wanakuwa na kile kitakachowasaidia. Na utakuja kumsikia sheha akizungumza pia, wao kama serikali ya shehia walichukua jitihada gani kuhakikisha kwamba wanaosaidia wananchi hawa ambao wamepata janga hili ambalo ni la upepo au kimbunga ambacho kiliweza kuezua nyumba mbalimbali na kuangusha kuta za nyumba hizo pamoja na mazao.
Juzi tarehe 7 mwezi wa 5 2020 tulipata upepo mkali ulioambatana na kimbunga na ulitokea mida ya saa 6:30. Upepo huo ulikuwa mkubwa, ulianza kutokea baharini, kwa hiyo ukapandisha juu na kuja kwenye vijiji na kuhasiri nyumba zisizopungua 95. Nyumba hizo zilipata maafa ndani ya nyumba hizo. Muna nyingine ziliezuka kabisa mapaa yake na kubwagwa chini. Kuna nyingine zilipasuka viambaza kwa ule mtikishiko mkubwa, lakini nyingine zilianguka hasa kuta zake kwa kutokana na upepo ulivyokuwa mwingi. Pia upepo huo ulikata minazi, miembe mingi ilipasuka pasuka na kuanguka kabisa, lakini pia na migomba mingi na michungwa iliathirika kutokana na upepo huo. Vile vile mashamba ya mpunga yaliathirika kwa sababu upepo ulivyochukua vile vyote vilikwenda vikaelemeza katika mashamba ya mpunga. Kwa hiyo na wakulima wa mpunga nao waliathirika kutokana na upepo huo. Uongozi wa shehia baada ya kutokea hatua hayo maafa, kwanza ulifika kwa wale walengwa na kuwafariji, kuwapa pole, lakini pia na kuuliza kipi na kipi kilichotokezea, lakini pia na kuwatafutia pahala pa kukaa. Tulianza kuwaita majirani wengine na kuwaomba ili wawafadhili, na tukaangalia kama tutashindwa basi tutatafutia hata maeneo ya skuli ili kuwahifadhi. Lakini pia tulifika pahala pazuri kwa sababu majirani waliwahifadhi wale waliokosa kabisa pa kukaa, wamo kwa majirani mpaka sasa kuwasaidia. Mwisho mimi kwanza nishukuru na nishukuru serikali yote kwa jumla kwa kupata tu taarifa ya kuwa kuna upepo ulitokea mkubwa. Basi serikali ilifika, serikali kamili na uongozi wote ukashirikiana. Kwanza walikaguliwa na pia hadi sasa waendelea kupewa kufadhiliwa inshallah kama Mwenyezi Mungu alichokipanga.
Haya ni maeneo ambayo yanatumika sana kwa ajili ya kilimo, na kama ulimsikia vizuri sheha wa shehia hii alizungumzia pia kuhusiana na mazao ambayo yameathirika. Mpunga nao ni mmoja kati ya mazao ambayo yameathirika na kimbunga ambacho kilitokea siku za nyuma, ambacho kiliathiri mambo mbalimbali. Na nyuma yangu unaweza kuona kuna mwembe ambao umeanguka pia katika maeneo haya, ambao nao umeweza kuathiri mpunga huu ambao ulikuwa katika eneo hili. Hapa tumekuja kwa ajili ya kukupa tu taarifa wewe mtazamaji wa KTV TZ Online, si tu kutoka Unguja, bali tunamaanisha kwamba tuna cover sehemu zote za Zanzibar, Unguja na Pemba, bila kujali ya kwamba kuna umbali kiasi gani. Moja kwa moja tunaenda kusikiliza wananchi ambao wanapatikana katika shehia hii ambao waliweza kuathirika na upepo ambao ulitokea siku za nyuma, ili kujua ya kwamba upepo huo ilikuwaje, hasara gani ambazo wamezipata wao kama wananchi katika upepo huo ambao ulitokea siku hizo za nyuma. Tukasikilize ili tujue nini ambacho kilitokea.
Nilikuwa niko ndani mimi nasikia mvumo mkubwa sana, sijui kuna kitu gani. Baada ya hapo nilishtuka, nikashtuka hapo kuelekea kutafuta watoto hapo, nashughulika huku na huku. Niliwahi kutoka hapo, ilikuwa niko nyumbani muda huo. Baada ya kutoka tu nikasikia hatari zinaanza kama mabomu hivi, kama vitu kupukutika. Mimi mwenyewe nilikosa hata kufariki. Nilikaa hapo na hatari na hofu kubwa sana mpaka muda huu. Kiukweli niko hali mbaya sana, hali niliyo mpaka sasa hivi sijajifahamu.
Kwa hali ilivyonigonga sasa hivi. Mtu hajaumia, lakini viliathirika vingi sana kutokana na nyumba yote hiyo hapo imekugwa, bati pia zimezuka hapa hazipo. Yani nimezungumka katika kuzitafuta pia hatukuziona hapa kabisa bati za msaada ninaohitaji hapa kama tofali, bati ndo ambazo kwa msaada ambao kwa mimi nautaka sasa hivi. Wengi wetu tumeathirika, lakini kuna kama watu 10 hivi au zaidi tumeathirika sana zaidi kutokana na janga hili.
Tokeo limetokea muda wa saa 5:30 na hasara ndio ipata, nyumba yangu imezuka yote na vitu vilivyo ndani baadhi vingine vimeharibika kama matandiko. Nahitaji msaada zaidi maana kwa sababu nyumba wenyewe ya udongo sasa hivi maana kuoza chini. Nisaidiwe kama matofali au mabati.
Bati kama unavyoziona hivyo, kuta za nyumba ambazo kwamba ilikuwa sijafunga linta, na ndani kidogo kuna baadhi ya mambo yaliroa, na serikali hadi mpaka sasa hivi haijachangia chochote isipokuwa kimazungumzo tu. Walituita wakatuzungumzisha, wakatuambia kwamba watatusaidia chochote mradi wananchi warudi kwenye hali yao ya kawaida. Kwa mtu hakuna hata mmoja aliathirika, sote tuko salama, tunashukuru, isipokuwa ni nyumba tu zimeathirika na mambo kuroa tu ndani. Kwa mpaka sasa tunashukuru, alhamdulillah.
Tokea hiyo upepo imeniathiri vibaya sana, kutokana na sikujipanga na kutokana na hali. Kwa hivyo imeniathiri vibaya kusema kweli. Waliumia, lakini imeharibu mabati na vitu vimo vilivyoharibika.
Umejionea hali halisi ambayo wananchi wa eneo hili la Mwambe Mchakwe wanakumbana nayo hivi sasa, hasa hali ya kimbunga ambacho kilitokea siku kadhaa zilizopita. Nasi kama KTV tulifika au tumefika katika eneo hili la Mwambe Mchakwe katika mkoa wa Kusini Pemba ili kukuletea hali halisi uweze kujionea wewe kama Mtanzania, wewe kama mtu ambaye anapatikana katika maeneo mbalimbali nje ya Pemba, ili uweze kujionea hali gani inaendelea katika maeneo haya ya Mwambe. Lakini tukumbuke tu ya kwamba wananchi wa eneo hili wanahitaji msaada mkubwa sana, kwani nyumba zao zimezuliwa na upepo, lakini pia kuta mbalimbali zimeanguka, mazao kama unavyoona kama vile mishelisheli, lakini kama vile migomba nayo imeweza kuanguka vibaya, na michungwa pamoja na mashamba ya mpunga. Kwa hiyo ni upepo ambao ulileta athari kubwa sana kwa wananchi wa eneo hili la Mwambe Mchakwe. Sisi kama KTV hatuna la ziada baada ya kuonesha hali halisi kutoka katika eneo hili la wilaya ya Mkoani katika mkoa huu wa Kusini Pemba.